Kwenye video hii nakuletea tabia 9 au mambo 9 ambayo yanaharibu figo yako kwa haraka zaidi, pengine bila wewe mwenyewe kufahamu. Na nyingi ya hizi tabia au hizi sababu zinasababishwa na lifestyle zetu za kila siku. Karibu sana. Tabia ya kwanza ni ulevi. Ulevi ni hatari karibu kwa kila kiungo mwilini. Ulevi ni hatari kwa afya yako kwa ujumla. Sasa ulevi ama pombe inasababisha vipi matatizo ya figo? Kwanza kabisa pombe inasababisha kitu kinaitwa diuresis. Diuresis ni kitendo ambacho mwili wako unakuwa unapoteza maji mengi zaidi kwa kulazimishwa, aidha kwa kutumia dawa ama kunakuwa na hitilafu yoyote katika mwili ambayo inasababisha figo yako kupoteza udhibiti wa maji katika mwili wako. Sasa pombe ni dawa, na moja kati ya vitu ambavyo inavifanya zaidi mwilini ni kupotea kwa maji. Na maji ni kitu muhimu sana kwenye utendaji kazi wa figo. Ili figo ifanye kazi kwa ufanisi zaidi inahitaji maji ya kutosha. Kwa hiyo kama unakunywa pombe, maana yake unaruhusu mwili kupoteza maji mengi zaidi. Kwa hivyo unaathiri pia utendaji kazi wa figo kwa ujumla. Lakini pia pombe inasababisha misuli kulegea, misuli mbalimbali ya mwili kulegea. Sasa misuli ikilegea, hii misuli imeshikilia maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo mishipa ya damu. Kwa hiyo kulegea kwa misuli ya mwili inaathiri pia na uimara na usafirishwaji wa damu kwenye mishipa ya damu. Hili tatizo pia linaweza likasababisha kitu kinachoitwa shinikizo la damu, high blood pressure. Na high blood pressure ni hatari kwa kila kiungo, kwa sababu kila kiungo kinafikiwa na damu. Kwa hivyo kama damu inafika katika spidi ambayo sio sahihi, inaweza ikasababisha damage au uharibifu maeneo mbalimbali ya mwili wako ikiwemo figo. Lakini pia pombe inasababisha kuzalishwa kwa vitu vinaitwa oxidative stress. Oxidative stress ni, ama kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kusema ni sumu za mwili. Hizi ni sumu mbalimbali ambazo zinazalishwa mwilini kupitia vyakula tunavyokula, lakini pia kupitia process mbalimbali zinazofanyika mwilini. Na nyingi ya hizi sumu zinakuwa katika mfumo wa chaji, mfano hydrogen peroxide. Hazitaki kuwepo mwilini. Sasa unapokunywa pombe unasababisha mwili wako kuzalisha sana hizi oxidative stress ambazo zikifika maeneo mbalimbali kwenye seli mbalimbali za mwili zinasababisha uharibifu na kuharibu kabisa figo yako. Hiyo ni pombe. Tabia ya pili au sababu ya pili ambayo inaharibu sana figo yako ni matumizi makubwa ya chumvi, hasa zenye madini joto ya sodium. By the way, chumvi nyingi za kula zina sodium. Kwa hiyo unapokula chumvi bila mpangilio, bila kudhibiti kiwango, unajiweka katika riski ya kupata matatizo mbalimbali ikiwemo shinikizo la damu. Shinikizo la damu linaharibu mishipa inayosambaza damu kwenye figo, kwa hiyo linaathiri utendaji kazi wa figo kwa ujumla. Lakini pia chumvi inapokuwa nyingi ama sodium inapokuwa nyingi kwenye damu inasababisha kitu kinaitwa edema, maeneo mbalimbali ya mwili kuvimba kwa sababu yanakuwa yanajaa maji. Hichi kitu pia kinaathiri usafirishwaji wa maji kutoka maeneo mbalimbali ya mwili kwenda kwenye figo. Kwa hiyo figo linakuwa pia na upungufu wa maji kwa sababu maji mengi yamechepuka kutoka kwenye mishipa ya damu kwenda kwenye maeneo mengine ya mwili, kwa hivyo hayafiki katika figo inavyotakiwa. Hii changamoto inaweza ikakupelekea figo kuharibika kama itakuwa ni ya muda mrefu zaidi. Lakini pia matumizi ya chumvi kwa kiasi kikubwa yanasababisha mlundikano mkubwa wa sodium kwenye damu. Hichi kitu kinafanya overweight, kinazidisha utendaji kazi wa figo. Kwa hiyo figo linakuwa linafanya kazi kubwa zaidi kuliko ile ambayo inatakiwa. Ni kawaida hata kwa binadamu, unapofanya kazi kubwa zaidi kuliko uwezo wako, ni rahisi kuwahi kuchoka ama kuzeeka. Kwa hivyo matumizi ya chumvi kupita kawaida ni kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, kwa sababu chumvi inaweza kukuathiri utendaji kazi wako wa figo kwa namna mbalimbali, ikiwemo hizo ambazo tumezielezea. Sababu nyingine ni kitambi pamoja na uzito mkubwa. Hili ni tatizo kubwa na linachangia kwa kiwango kikubwa sana uharibifu wa matatizo ya figo, kwa sababu unapokuwa na kitambi maana yake una mafuta mengi mwilini. Kama mafuta mengi mwilini, mafuta yanapokuwa mengi mwilini yanarundikana maeneo mbalimbali ya mwili, ikiwemo katika viungo mbalimbali vya mwili, ikiwemo figo. Kwa hiyo mafuta yanapokuwa mengi ama unapokuwa na kitambi ama uzito mkubwa, ujue kabisa mwili wako una mafuta ya ziada ambayo hayatakiwi mwilini. Yale mafuta yanaweza yakarundikana maeneo yoyote ya mwili wako, inaweza ikawa ni tumboni, inaweza ikawa ni mgongoni, inaweza ikawa ni kifuani, kwenye hips, lakini pia kwenye ogani mbalimbali za mwili. Inaweza ikarundikana kwenye moyo, Inaweza kukuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya shinikizo la damu, lakini pia inaweza kalindikana kwenye figo yakaathiri utendaji kazi wa figo kwa ujumla. Lakini pia uzito unasababisha shinikizo la damu, high blood pressure, ambayo pia inaweza ikaleta damage ya mishipa ya damu kwenye figo na organ nyingine mwilini. Vile vile uzito mkubwa unasababisha insulin resistance. Insulin resistance imeonyesha kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na uharibifu wa figo. Vile vile unapokuwa na tatizo la uzito mkubwa unakuwa katika riski ya kupata matatizo mbalimbali ya uvimbe. Haya matatizo ya uvimbe, uvimbe unaweza ukatokea sehemu yoyote ile, inaweza ikawa ni kwenye figo au organ nyingine yoyote mwilini. Ikitokea kwenye figo unaweza ukapata matatizo kama nephritis. Nephritis ni uvimbe wa ile mirija mbalimbali ambayo inasaidia kuchujwa kwa mkojo kwenye figo. Kwa hivyo hiyo ni uzito na kitambi, sio kitu salama zaidi kwa afya yako kwa ujumla. Ukiachana tu na figo, kitambi na uzito ni hatari kwa afya ya mwili wako. Tabia nyingine ni upungufu wa maji mwilini. Kwa wale wavivu wa kunywa maji, unapokuwa unategea kunywa maji, unaliweka rehani figo lako, sababu figo inafanya kazi vizuri kukiwa na maji. Maji yanapaswa kuwa ya kutosha mwilini ili figo ifanye kazi vizuri. Kama unainyima maji, maana yake ile damu inayofika kwenye figo kwa ajili ya kuchujwa inakuwa ni very concentrated, ina maji kiasi. Kwa hiyo inasababisha kuwa na overwork kwenye ufanyaji kazi wa figo. Hichi kitu kinakuwa ni hatari kwa sababu kama kitakuwa kinajirudia mara kwa mara, figo linawahi kuchoka na unaweza ukapata maradhi mbalimbali ya figo ikiwemo mawe kwenye figo. Kwa hivyo kuwa makini na matumizi ya maji. Inapendekezwa kitaalamu utumie 1 liter kwa kila 25 kilogram zako. Kwa hiyo kama una kilo 50 basi jitahidi upate 2 liter per day. Inaweza ikawa ni nzuri zaidi na itakusaidia na kukinga na maradhi mbalimbali ikiwemo haya ya figo. Tabia nyingine ni matumizi holela ya dawa za kutuliza maumivu kundi la NSAID, Non-steroidal anti-inflammatory drugs. Hizi dawa ni pamoja na diclofenac, tuna ibuprofen, tuna indomethacin, naproxen na dawa nyinginezo nyingi kutoka kwenye hili kundi. Ni dawa ambazo tunaziabuse sana, tunazitumia kiholela. Mtu akisikia maumivu kidogo tu anaenda dukani, anaenda kununua dawa. Ujue kabisa hizi dawa sio salama na zinaharibu figo katika namna tofauti tofauti. Zinaharibu figo kwa effect ya moja kwa moja, lakini pia zinasababisha kitu kinaitwa vasoconstriction. Zinapunguza kipenyo cha mishipa ya damu, na hii kitu inakusababishia shinikizo la damu, shinikizo kubwa la damu. Na unapopata shinikizo kubwa la damu, maana yake unaweka rehani mishipa yako ya damu ya mwili wako kwa ujumla, lakini na mishipa yote inayozunguka maeneo mbalimbali ya mwili na viungo mbalimbali vya mwili ikiwemo figo. Kwa hivyo kuwa makini na matumizi ya hizi dawa. Lakini pia hizi dawa za maumivu kundi la NSAIDs zinaingilia utendaji kazi wa madini joto ya sodium, ambao ni madini joto muhimu sana katika kudhibiti shinikizo la damu na uchujwaji wa taka katika figo. Kwa hivyo kuwa makini unapotumia hizi dawa za maumivu kwa sababu sio salama kwa afya yako. Tabia nyingine ni uvutaji. Kama tunavyofahamu, moja kati ya disadvantage au hasara kubwa ya kuwa na tabia ya kuvuta, uvutaji unasababisha uzalishwaji wa sumu mbalimbali za mwili. Unasababisha kutengenezwa kwa kitu kinaitwa oxidative stress. Yaani ni utengenezwaji wa sumu mbalimbali mwilini, chaji huru ambazo hazitakiwi mwilini, ambazo zikifika maeneo mbalimbali ya mwili wako zinaharibu seli tofauti tofauti za mwili wako ikiwemo seli za figo. Kwa hiyo uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, kama ambavyo ilivyoandikwa na ilivyotolewa onyo kwenye pakiti za sigara. Sio kitu salama kabisa kwa afya yako hata kidogo. Na uvutaji wa sigara utaikuta katika karibu kila sehemu, kila kitu kitakachozungumzwa, kila madhara ya kiafya yanayozungumzwa, lazima uvutaji wa sigara uwepo, kwa sababu hasara kubwa ya uvutaji wa sigara ni kuzalishwa kwa oxidative stress. Sasa oxidative stress hizi ni sumu ambazo zinazalishwa mwilini. Hizi sumu hazichagui wapi ziathiri, wapi zisiathiri. Popote zitakapofika kwenye mwili wako zinaathiri. Kwa hiyo uvutaji wa sigara sio tu matatizo ya figo, kuna matatizo ya moyo, matatizo ya ini, matatizo ya shinikizo la damu na matatizo mengi sana, mfumo wa chakula na matatizo mengineyo. Kwa hiyo uvutaji sio tabia njema, ni moja kati ya tabia hatari zaidi kwa usalama na afya ya figo yako, na afya ya mwili wako kwa ujumla. Tabia nyingine ni uzembe. Kama tunavyofahamu, uzembe au kutokufanya mazoezi kabisa. Mazoezi yanaimarisha mzunguko wa damu. Kwa hiyo mzunguko wa damu unapoimarika, maana yake hata ile flow ya damu kwenda kwenye figo inakuwa inaimarika. Damu inafika katika pressure ambayo inatakiwa, katika shinikizo ambalo linatakiwa. Kwa hivyo ufanisi wa damu, ufanisi wa figo kufanya kazi unakuwa ni mzuri zaidi ikiwa mwili wako unahusisha na mazoezi, kwa sababu mzunguko wa damu pia unakuwa katika ile hali ya afya. Lakini ikitokea haufanyi mazoezi na unakuwa ni mzembe, maana yake hata mzunguko wako wa damu pia unakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, kwa sababu udhaifu wa mzunguko wa damu unaathiri moja kwa moja utendaji kazi wa figo na ogani nyinginezo mwilini. Kwa hivyo kuwa makini na tabia hizi za uzembe na kutokufanya mazoezi. Unashauriwa kutembea walau dakika 30 mfululizo kila siku. Unatembea, hamna haja ya kukimbia wala kwenda gym. Zoezi la kutembea tu kwa kila siku dakika 30 mfululizo bila kupumzika, na inapendeza zaidi ukiwa umebeba kitu cha kilo 1 au kilo 2, inakuwa ni bora zaidi. Linaweza likatosha kabisa kukukinga na matatizo ya figo na matatizo mengineyo ya kiafya. Lakini sababu nyingine au tabia nyingine ni matumizi makubwa ya vyakula vya protini. Vyakula vya protini pamoja na nyama, mayai, samaki na vyakula vinginevyo vya protini, ikiwemo protein powder. Kwa wale watu wa gym wanatumia zile protein powder au protein shake. Vile vitu vina kiwango kikubwa sana cha protini. Sasa hususan kama unatumia vyakula vyenye hii protini inaitwa purine. Hii protini ikifika mwilini inavunjika kwenda katika urea na uric acid. Hizi kemikali zote mbili zikifika kwenye figo zinaathiri utendaji kazi wa figo na sio product rafiki zaidi zinapokuwa kwenye damu kwa muda mrefu. Zinaweza zikakusababisha matatizo mengi sana. Mbali na matatizo ya figo, mfano uric acid inakuweka katika challenge ya kupata matatizo ya gout. Kwa hiyo zingatia kiwango sahihi cha protini na aina ya protini. Usitumie tu protini hovyo kwa sababu tu protini chakula bora na ni lishe nzuri. Chagua protini ambayo ni salama zaidi. Epuka protini zenye purine ndani yake. Na tabia ya mwisho ni sumu mbalimbali za mazingira ambazo tunaweza tukazipata kwenye dawa mbalimbali tunazotumia, ikiwemo hii kundi la dawa za maumivu naita NSAID tumezizungumzia, lakini pia dawa labda dawa za mbu za kuchoma na za kupuliza, zote zinaweza zikawa zina changamoto kwenye utendaji kazi wa figo na mwili wako kwa ujumla. Lakini pia kuna matumizi ya bidhaa zenye madini joto ya zebaki kwa maana ya mercury, alafu tuna shaba nyekundu kwa maana ya lead. Hizi ni baadhi ya kemikali, lakini pia tuna kemikali zenye na bidhaa zenye kemikali za arsenic. Hizi zote arsenic, zebaki kwa maana ya mercury pamoja na lead au shaba nyekundu zinaathiri mwili wako kwa kiwango kikubwa. Tena athari zake hizi ni za moja kwa moja, zikifika kwenye seli zinasababisha damage au uharibifu mkubwa. Sasa hizi madini joto haya unapoyatumia yanaingia kwenye damu. Kwa hivyo kama yanaingia kwenye damu, kitu chochote kilichopo kwenye damu lazima kifike kwenye figo, kwa sababu damu lazima ifike kwenye figo kwa ajili ya kuchujwa. Sasa hizi zikifika kwenye figo zinaweza zikapenya zikaingia kwenye system ya figo na zikafanya uharibifu mkubwa sana, na hasa kama utakuwa unatumia hizi product ambazo zinaweza zikakusababishia ukajiexpose kwenye madini joto kwa mara kwa mara. Kwa hivyo inasababisha accumulation au kiwango cha haya madini joto kwenye damu kuwa ni makubwa kiasi cha kusababisha uharibifu kwenye figo ndani ya muda mfupi zaidi. Kwa hivyo hizo ni tabia ambazo ni hatarishi na zinaharibu figo yako kwa kiwango kikubwa sana. Unachotakiwa kuwa makini, unachotakiwa ni cha kufanya ni kuwa makini na mambo unayoyafanya. Zingatia yale yote tuliyoyazungumza, yafanyie kazi ambayo unaona kabisa kwako yana changamoto au ni tabia ambazo unapenda kuzifanya. Kwa kufanya hivyo utakuwa unajilinda wewe, afya yako na afya ya figo yako. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.